Manzi wa Kibera tuweze kuzungumza naye aweze akatujuza kitu ambacho kimejiri. Manzi wa Kibera, mambo?
Naam, poa.
Kuna habari ambazo umenijuza kuhusu kifo cha mzee.
Aha. Mzae. Yeah.
Ni nini kimefanyika?
Mzae amekuwa mgonjwa for 2 days, ndo nilikuwa nimeambiwa juzi na jana.
Ehe. Yes.
Yeah, na cause niko mbali, I had to send money.
Yeah.
Watu wenye wako karibu na yeye ndio aliwapatia simu waniambie.
Ehe.
And I sent money. Then yesterday, mimi personally, I called my uncle because my uncle ako jirani.
Mhm. Yeah. Yes.
Uncle wangu akaenda akamwangalia, then he called back and said amempata amekaa kwa reli 42 Kibera and he's looking like for real he's not sick, because juzi nilipotuma pesa sikuamini, niliona kama unanitoanisha, something like that.
Mhm. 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 Yes.
Yeah, so uncle personally asubuhi amenipigia, ameniflash, so I was like maybe ni nini, nikampigia ananiambia, "Wambo, mzae amekufa."
So Mhm. Mhm. Okay. Kwa hivyo pengine
Kwa nikamuuliza ni ukweli, ah?
Ehe, endelea.
Nikamuuliza ni ukweli, akaniambia for real niko hapa hivi.
Mhm.
Yeah. So
Na mzee alikuwa ameugua nini?
I don't know, walinicall tu wakaniambia mzae anasikia vibaya tu nimtumie pesa.
Mhm.
So mi nilituma, then nikarudi kupiga uncle wangu nikamwambia nimetumia watu pesa fulani, wananiambia mzae ni mgonjwa, hebu enda uniangalilie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na habari zenyewe umezipokea kutoka kwa nani?
Kwa uncle yangu.
Anko ambayo ulikuwa umemtuma.
Yeah.
Na amethibitisha kwamba ni kweli mzae ameondoka.
Yeah.
Okay, umeongea na ndugu zake wa karibu pengine?
Mtoto wake niko na namba yake.
Ehe.
Yeah, so ndio nataka nitafute kwa simu I talk to him because there was a time pia alikuwa ananitafuta anataka kuniona, so nikaenda tukameet, we talked, yeah, and we exchanged the numbers.
Mhm. Yeah, umesema kwamba uko mbali. Uko mbali wapi pengine?
Niko Mombasa.
Ehe.
Yeah, but nakuja, itabidi sasa nimekata everything short nikuje.
Oh. Mhm.
Yeah.
Na kwa watu wengine ambao wanaweza wakatazama hii na pengine wasiamini, utawaambia nini?
Ah, ah, si ati kutoamini, unajua hata nimetumana, hata nilikuwa nataka pia we uende before hiyo mwili itoke, mwende Kibera kindly.
Mhm. Mhm.
Yeah, you take the videos and the pictures and then you send me.
Mhm.
I also want to see the body.
Okay.
Yeah, I want to see the body before pelekwe mochari.
Kwa hivyo it's confirmed kwamba mzee amefariki.
Yeah, it's confirmed. Mzee hakuwa anasikia poa for real.
Ehe.
Yeah.
Na imetokea wakati ambapo mlikuwa mmeachana, si ndio?
Tulikuwa na issues za on and off, on and off.
Ehe.
Yeah.
Mara ya mwisho mmezungumza, pengine mmezungumza lini na mmezungumza nini?
Mara ya mwisho ilikuwa Easter ambayo tulizungumza nikamtumia 1000 and that was the last day we ever talked.
Ehe. Mhm.
Juzi si alicall, alitumana tu.
Mhm.
Yeah, so probably a week ago or something, a week and a half ago, yeah.
Mhm. Yeah. Lakini mlikuwa pengine in good terms?
Yeah, tulikuwa in contact, but relationship hatukuwa poa, ilikuwa on and off, on and off.
Yeah.
Yeah.
Na maneja wako pia Otile Black, umeniambia kwamba anafahamu habari hii. Umeweza oh, okay.
Yeah, mi ndo nimemjulisha, mi ndo nimemjulisha. Yeah, cause ako karibu, nataka aende pia nyi muende mko you take everything cause hata roho yangu imechoka.
Mhm. Mhm. Na kuna mtu yoyote ambaye apart from uncle yako ambaye amekuconfirmia kwamba ameuona mwili?
Uncle yangu ndiye ako karibu and then kuna auntie yangu mwingine anaitwa Njeri, so I want to call and also tell, but uncle wangu hawezi nidanganya, ni mtu mature for real, and then they are friends.
Mhm. Yeah.
Yeah, they are friends.
Okay, kwa watazamaji ambao wanatazama, pengine unaweza ukawaambia nini?
The preparations, I think I'll just take over because hao vijana wake pia watakuwa pia hao ni watu wazima, pia hao watakuwa part of it, but mimi I will make sure I handle everything.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mzae tumemzika vizuri.
Mhm.
Oh my God, it's so
Sorry, pole pole.
oh.
Na pengine mipango ya kufundraise, kuanza mchango imekuwa ipo tayari ama bado?
Sasa hata sijui, unajua definitely I have to cut everything, niende nichukue tickets, sijui nitatoka leo ama kesho mchana.
Mhm.
I come and then ndio sasa nitapanga, but Nilikuwa na request muende mniangalilie hiyo mwili and then you can also take to the mortuary kindly 'cause siko.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Haina shida. We are actually, after this video, we are actually going to make sure that we go to Kibra and of course see how everything is done. Alafu
Yeah, please Ali, nisaidie niende, siko karibu.
yeah, tuta make sure kila kitu imekuwa sawa and then I'll keep updating you kwenye simu.
Okay, and please before wapeleke mwili you can take the pictures, but watu wasitake, you only take the pictures only and then you send me.
Yeah, but private of course, si za kupost.
Yeah, private. But watu wasitake mzae body yake picture kindly. Kama wanamtake wamtake kama wamemfunika.
No problem. No problem.
Okay, sawa.
Okay, sawa. Thank you so much na pole kwa msiba.
Okay, nimepoa, ndajikaza, ndapoa tu.
All will be well. Oh, asante.
Okay, thank you.
Okay, yeah. Tumekuwa tukizungumza na Manzi wa Kibera na mmesikia from her kwamba amedhihirisha kwamba mzee amefariki na.